Ni sana jumuiya ya wafanyabiashara Kariakoo. Kama ilivyo ada, tuko kwenye maandalizi ya mkutano wetu mkuu ambao tunategemea utafanyika tarehe 13 mwezi huu. Leo tumewaita ili kuzungumza mambo mawili matatu ambayo yametokea na kuzungumza pia changamoto zetu na kuelezea taifa na wafanyabiashara wote tulipo na tunapokwenda. Kwanza binafsi naomba nimshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan, mama yetu na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa busara zake za kuweza kutatua changamoto zetu pale tulipokuwa tumekwama. Akamwagiza waziri wetu mkuu, tukaja hapa tukafanya naye kikao, akaunda kamati ambayo tulishirikishana pamoja, tukafanya kikao, tukazunguka pia nchi nzima, tukayapeleka mambo yetu kwake. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kuna mambo ambayo aliyatatua kipindi kile kile tukiwa kwenye ile kamati, na kuna mambo ambayo yanategemea bunge hili yaingie yafanyiwe kazi, na kuna mengine yanategemea financial bill ambayo baada ya hotuba ya waziri wa fedha yatafanyiwa zile sheria ndogo ndogo zitarekebishwa. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, tulikabidhi ile ripoti kwake na ni kamati ile alimaliza muda wake, lakini kwa busara zake alitufungulia dirisha kwa kuiheshimu Kariakoo na kuona upekee na umuhimu wa Kariakoo. Mheshimiwa Waziri Mkuu alitufungulia dirisha la waziri wetu wa viwanda na biashara Dr. Ashantu Kijaji. Mahusiano ya moja kwa moja kati ya jumuiya ya wafanyabiashara na waziri wetu Dr. Ashantu Kijaji. Mama yetu Dr. Ashantu amekuwa msaada mkubwa sana kwetu. Tumekuwa tunashirikiana naye kwa karibu sana, karibu kila wiki Mheshimiwa Waziri anapata taarifa za kwetu, anatushauri, na changamoto zikitokea tunakaa naye tunatatua. Alishakuja Kariakoo mara mbili. Mara ya kwanza alikuja kwenye kijio chetu cha raha, na mara ya pili tulikutana naye Anatoglo, tulifanya vikao na mara nyingi tunawasiliana naye. Majuzi tulikutana naye tukamueleza changamoto zetu, na kwa busara zake akaita waziri wa fedha na mipango Dr. Mwigulu Madu Lameck Nchemba, alimuita waziri wa uwekezaji Profesa Kitila Mkumbo, alimuita waziri wa mambo ya ndani, akaja naibu waziri wa mambo ya ndani. Tulikaa nao pamoja pale ukumbi wa FCC tukajadili changamoto zetu zote na tukapata suluhu ambayo mengi yameingizwa kwenye bajeti hii ya sasa hivi aliyosoma Mheshimiwa Waziri, na hii ambayo tunategemea Mheshimiwa Waziri wa Fedha ataisoma bajeti kuu. Kwa hiyo ndugu zangu, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa busara hii. Waziri wa Fedha tulikaa naye, changamoto zetu nyingi alizichukua, lakini kikubwa tulizungumza naye namna gani wafanyabiashara wa Kariakoo wanaweza kulipa kodi pasipo na usumbufu. Tumekaa tunaumiza kichwa sana, hatupendi hali kama hii inapotokea Kariakoo, kusumbuana, kuumizana, enforcement na mambo mengine. Tunataka ule ushirikishwaji na urahisi wa ulipaji kodi. Mheshimiwa mama yetu Dr. Samia kwenye baraza la Idi alilofanya juzi alizungumza mambo mawili makuu. Moja, alisema hapendi kodi ya dhuluma. Ni rais wa kipekee ambaye ameweza kutamka hadharani kwamba hapendi kodi ya dhuluma. Lakini pili, alisema anapenda mazingira mazuri ya wafanyabiashara. Tumelishuhudia sasa hivi tunakaa vizuri na Mamlaka ya Mapato Tanzania, tumeunda kamati ambayo kila mwezi tunakaa mara moja kujadiliana nayo, ambayo iko chini ya ndugu yangu Kamamara, kushirikishana kuangalia matatizo ambayo yanatokea hapa na pale. Lakini bado tunaumiza kichwa kuangalia ni namna gani utoaji wa risiti Kariakoo utaenda vizuri pasipo kutumia dhuluma, kama ilivyo wenzetu wa mafuta ambao